I'lamu hafidhakumullah anna amra al-lisan amruhu khatir, walidhalika hadhara minhu al-bashir an-nadhir. Ulimi jambo lake ni zito mno, sio wepesi, ni neema. Bali baada kuwa ni neema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia haikuwa neema tu, bali jueni kupitia neema hii ndiyo wingi itakuwa makosa yenu napitia hapa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aktharu khata ibni adam fi lisani, makosa mingi ya mwanadamu yanatokamana na ulimi wake. Makosa mingi yetu sisi leo ni ulimi. Sawa, utachukua pesa lakini umepitia kumlaghai, utamsengenya yule, utamsema vibaya huyu, ulimi. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuwa huu ulimi, kumsema tu mwenzako sio jambo lepesi ukadhania kuwa umemsema limepita. Allah anakuambia umemla nyama. Unaonaje wewe nyama ya mwanadamu? Wallahi, lau itapikwa nyama hiyo iwekwe na mapochopocho mengine, iwekwe na kila sampuli ya kupamba, lakini ukaambiwa hii ni nyama ya mtu, huli. Ipambe utakavyoipamba nyama ya mwanadamu, lakini huipeleke hata mkono, licha kuitia mdomoni. Luhuma nas, nyama za watu leo ni nyama ambazo kwamba tunazila kwa wingi pasi na kununua. Hatununui, hatuna gharama yoyote inayotutoka. Ulimi ni nyama ya mtu unayoila, ni heshima za watu unazoziporomosha. Wengine ikatokea kufikia kumzungumza mtu sasa, licha kuwa alikuwa nalo, akamzungumza mtu jambo hana, kwa kumwona tuna baya lengine akamshindilia au na kumdogosha na mengine ambayo kwamba hana, yote akayabeba na kumbwagia kwa ajili amemwona na kosa moja. Pengine amemuona tu ni mwanamke, naam, amekosea, amepita, hajajistiri au amejianika kwenye mitandao. Huyu namjua mimi, huyu mkware kweli kweli, huyu yuadanga sijui yua nini, huyu hasikii kweli kweli huyu. Kosa moja ukampelekea makosa 10 nyuma yake. Huyu tumjua hapa mtaani yuko. Ukiulizwa kuhusiana naye ukasema, sidhani kama yule ni msichana, yule bila shaka shalala na wanaume. Lam yab'athka Allahu raqiba. Utruk umura nas, acha mambo ya watu. Allah hajakutuma duniani wewe kufuatilia watu, hayakuhusu. Bainahu wa baina Allah. Unaweza sema hadana Allahu wa iyyahu, Allah tuongoze sisi na yeye. Ghafara Allahu lana wa lahu, Allah tusamehe sisi na yeye. Khalas, hakuna haja. Unapata faida gani wewe kuongea ukafungua kinywa chako? Liyabki mruun ala nafsi, mwanadamu aililie juu ya nafsi yake. Ihesabu nafsi yako, umeongea watu wangapi? Ikiwa mtu mmoja, man takallama fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghata al-khabal, radghata al-khabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumzungumza mu'mini mmoja jambo ambalo kwamba hana akamsingizia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumweka katika sehemu ya maji ya watu, yani atakuwa motoni. Kisha pale motoni, radghat al-khabal ni nini? Wanaeleza wanachuoni, ni baada ya mwanadamu kuchomwa damu yake na usaha na maji atakayomtoka mwilini, hiyo ndio atakayopewa kunywa, ile sehemu itakayowekwa maji hayo, usaha huo, damu hiyo, na moto unawaka, yani watu wanaadhibiwa na yeye anaadhibiwa. Kisha usaha na damu na maji inayotoka watu mwilini ndani ya moto, ndipo itakuwa sehemu yake mwenye kumzungumza muumini mmoja pekee. Leo tumewazungumza wangapi? Kalima moja inaweza kukupelekea pabaya katika maisha yako na akhera yako. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yatakallama bikalimatin min sakhati llah, Hakika mwanadamu anaweza kuzungumza neno moja lenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yadhunnu an tablugha ma balaghat, na asidhanie, asijue, asijali, asineno tu, asijali neno lile litamfikisha wapi, asijali neno lile lina uzito gani. Fayaktubu Allahu alayhi sakhatahu ila yaumi yalqah, kuanzia siku hiyo anayoishi, kuanzia siku hiyo aliposema hilo neno moja, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia hasira zake juu ya mja yule, kuanzia siku hiyo hasira mpaka anapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hatomfurahikia tena mja yule kwa neno moja. Neno moja, Mtume anasema innal abda la yatakallam bikalimatin. Hadithi nyingine Mtume anasema mja atazungumza neno moja, ma yatabayanu ma fiha, neno moja tu analizungumza, asijali, asijue neno lile lina uzito gani. Yahwi biha fi nnar, neno hilo likawa ni lenye kumpelekea motoni.